Ama jawabu la pili ni kwamba tunapata ya kwamba pia kuna hadithi nyinginezo ambazo zinatuelezea kuhusu maimamu wengine. Kwa mfano kama hadithi hii ambayo imepokelewa pia kwa Imam Sadiq alayhi salam, anasema ya kwamba yeye aliulizwa ya kwamba dini ni gani, dini ambayo Mwenyezi Mungu ametufaradhishia ni au ni mambo gani ambayo katika dini ambayo tumefaradhishiwa kuifuata, ni mambo gani ambayo hatutakikani kupuuza, kutojua. Ni kwamba akasema niulize, akauliza nijibu, niulize tena vizuri swali lenyewe, akaulizwa alafu tena ndio akajibu akasema shahadatu an la ilaha illa Allah, kwamba kumshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mmoja, wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi rasulullah, na kwamba mtume ni mjumbe wake, wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa zakati, itai zakati, na kutoa zaka, wa haji albaiti man istataa ilaihi sabila, na pia kwa kwenda hija kwa mtu ambaye ana uwezo, wa saumi shahri Ramadhan, na pia kufunga mwezi wa Ramadhan. Thumma sakata qalilan, kisha akanyamaza kidogo. Thumma qala, kisha akasema walwilayatu marratain, akasema wilaya mara mbili. Hadha alladhi faradha Allahu ala alibad, yani kwamba hili ndiyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelifanya nini, amelifaradhisha kwa waja wake. Kwa hivyo anataja ya kwamba jambo hili la wilaya liko pia pamoja na nini, yani ni katika shahada, si kwamba ni kitu cha tano, ni kitu cha sita, bali ni kitu cha tano. Na kama tulivyosema hadithi hiyo ingine imetangulia imetaja nini maimamu pia vile vile. Wassalamu alaikum.